Morning guys, hope mpo salama. Tunaendelea na hatua zetu za kuandaa budget binafsi. Hatua zetu nimeziandaa chache, kama una nyingine utaziongezea sehemu ya comment. Cha kwanza ni kuhesabu jumla ya mapato. Lazima ujue mapato yako yanatoka kwenye chanzo A, B na C na unatarajia kupata kiasi gani kutoka kwenye hivyo vyanzo ambavyo unavyo au unavyovitarajia. Lakini cha pili, tambua matumizi yasiyobadilika, fixed. Tunapoongelea matumizi fixed ni yale matumizi ambayo kila mwezi ni lazima uwe nayo. Kila mwezi, labda bili za maji, unaponunua umeme, labda una michango ya vikundi mbalimbali kwa wanawake, una mchango ambao mnaufanyaga kila mwezi, labda bima wewe unalipia kila mwezi. Tambua kila kitu kile ambacho ni fixed, ambacho unajua kila mwezi ni lazima nitakilipia, ni lazima nitakilipia. Kwa tambua vile vitu vyote na uweke kiasi chake. Lakini hatua nyingine ni tambua matumizi yanayoweza kubadilika. Hapa kwenye matumizi yanayoweza kubadilika, chakula pia kinaweza kikabadilika kwa basing na gharama. Kwa mwezi huu unaweza ukanunua vyakula ambavyo viko a little bit cheap, labda ukawa 50,000, lakini mwezi ujao ukaamua kujispoil kidogo ukasema vya 200,000. Kwa hiyo yatambue pia ili tuweke range ya vyakula vyetu tutaweka kiasi gani. Lakini pia kuna masuala ya entertainment. Mwezi huu unaweza ukajiexploit zaidi, yani ukala bata zaidi, lakini mwezi ujao kidogo. Lakini masuala ya transportation, mwezi huu unaweza kusema natumia gari, natumia Uber, mwezi ujao nitatumia daladala. Yatambue pia hayo matumizi ambayo yanabadilika. Lakini cha nne, gawa fedha kwa ajili ya akiba na malengo. Hapo tunaandika, tunagawa wakati ndo tunataka kuandaa hiyo bajeti yetu. Kugawa fedha kwa ajili ya akiba na malengo. Weka ni kiasi gani unataka kuokoa kila mwezi na ugawe fedha kuelekea kwenye malengo yako ya akiba kama vile akiba ya dharura, akiba ya kustaafu na malengo mengine ya kifedha. Tunapoweka akiba zinakuwa zina malengo tofauti tofauti. Tukifika kwenye maada ya ajenda ya akiba tutaelezea vizuri hizo akiba tunaziweka kwa ajili ya malengo yapi na yapi na yapi. Lakini cha tano, toa matumizi yako kwenye income ili ujue kiasi cha pesa kinachoweza kubakia baada ya kukava matumizi yote. Yaani umepata toto labda ni milioni 1, nimetoa matumizi yangu yanayobadilika, nimetoa matumizi yangu yasiyobadilika, nimetoa kiasi cha akiba, then inabakia na kiasi gani. Sasa pale ukishaona kuna kiasi kinabaki, then tunafanya review na kuadjust bajeti zetu. Kama ninabakiwa na kiasi, sasa nitaangalia kule kwenye mkeka wangu wa juu sehemu gani nikaongezee. Kwa mfano nimepiga bajeti, nimeweka hivyo vitu vyote, nimekuta nabakiwa na 200,000. Sasa nitajiuliza hii 200,000 niiweke wapi? Aidha nikaiongezee kwenye akiba au kuna matumizi mengine sikuyaweka niyaweke. Au nimejikuta sibaki na akiba nabaki na hela pungufu, kwamba najikuta nadaiwa 100,000. Nitarudia kwenye mkeka wangu niangalie sehemu gani niweze kupunguza ili pesa ninayoipata iendane na vitu ninavyovihitaji kwa mwezi husika. Kwa leo naomba tuishie hapo. Tukutane tena next time, tutaendelea kuelezea maswala mengine na next topic itakuwa maswala ya usimamizi wa madeni. Nimejua watu wengi sana wanasumbuliwa na madeni. Tutakuja kuongelea namna gani tunaweza kusimamia madeni na wale ambao tuna madeni sugu, madeni korofi, madeni mpaka hatuwezi kupokea simu za watu. Ni nini tufanye ili kuepukana na hayo yote? Ikumbukwe kuwa dawa ya deni ni kulipa na sio kukimbia.